الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ndugu zangu, tukiwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya tabia nzuri, tabia za Ahlul Baiti alayhimus salatu wassalam, leo tungependa kuangalia moja kati ya darasa hii muhimu inayohusu ulimi. Darasa yetu inaitwa Afatul Lisan. Darasa hii tutauzungumzia ulimi, madhara yake ambayo yanapatikana kupitia ulimi, lakini pia vile vile maelekezo ya maimamu juu ya jawabu la kujikinga na madhara haya ya ulimi. Ndugu zangu, kama tunavyoelewa ya kwamba ulimi ni kiungo ambacho kinamsababisha mwanadamu awe katika matatizo mbalimbali mbali, au kwa lugha nyingine na nzuri afanye makosa yaliyokuwa tofauti tofauti. Kama tunavyojua, kusengenya ni kwa sababu ya ulimi, kusema urongo ni kwa sababu ya ulimi, kufitinisha watu ni kwa sababu ya ulimi, kutukana ni kwa sababu ya ulimi, maneno mabaya ni kwa sababu ya ulimi na mengine mengi. Hivyo ulimi ni kiungo ambacho kina madhara yaliyokuwa makubwa zaidi, na ni kiungo ambacho sheitani lain anapenda kukitumia sana sana kuliko viungo vingine. Hivyo ndugu zangu, tutaangalia hadithi za Mtume, hadithi ambazo zazungumzia huu ulimi, lakini pia vile vile na maimamu wa Ahlul Baiti alayhimus salatu wassalam, ili tujue huu ulimi wameuzungumzia vipi. Akthar ma yudkhilu an-nas al-janna faqal taqwa Allahi wa husni al-khulqi. Mtume aliulizwa mambo mawili ambayo yatawaingiza sana, yatawaingiza kwa wingi watu katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia vile vile na kuwa na tabia nzuri. Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maana ya kwamba kufata maamrisho yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia vile vile kuwa na tabia nzuri, kujipamba na tabia za Ahlul Baiti alayhimus salatu wassalam. Haya ndiyo mambo mawili ambayo yatawaingiza watu kwa wingi katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaulizwa, wasuila an akthar ma yudkhilu an-nas an-nar faqala al-ajwafan al-famu wal-farj. Mtume pia vile vile akaulizwa kitu gani kingine kitawaingiza watu katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akasema ni vitu viwili ndivyo ambavyo vitawaingiza au watu wengi wataingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhana kwa sababu ya viungo vyao viwili. Akasema kiungo cha kwanza ni mdomo, ambao mdomo haufanyi kazi bila ulimi. Kwa hiyo ni kana kwamba alisema kiungo cha kwanza kabisa cha kuwaingiza watu katika moto ni ulimi wao, lakini vile vile na tupu zao. Hivyo mambo mawili yatawaingiza watu katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: kumcha Mungu na kuwa na tabia nzuri.
Na mambo mawili yatawaingiza watu katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni ulimi au ni mdomo na tupu zao. Hii hadithi tumeinakili katika kitabu Sunan Ibn Majah juzuu ya pili mlango wa 29. Ndugu zangu, moja kati ya maimamu ameweza kutupa majibu ya kuweza kujikinga na haya madhara ya ulimi. Lakini kabla ya kuweza kuitaja hii hadithi ya moja kati ya maimamu, Mtume naye vile vile ameelekeza dawa ya kujikinga na madhara ya ulimi. Anasema man samata naja, kwamba dawa pekee ya kukinga matatizo ya ulimi ni kuweza kunyamaza. Kunyamaza kutakuepusha wewe na kutukana. Kunyamaza kutakuepusha wewe na kuongea uongo. Kunyamaza kutakuepusha wewe na kufitinisha watu. Hivyo Mtume anatupa dawa ya kwanza kwamba ni kunyamaza. Na maimamu wote waliokuja kuizungumzia ulimi, dawa pekee walioitaja ni kunyamaza. Na moja kati ya maimamu, Al-Imamu Al-Baqir, anazungumzia swala hili la kujiepusha na matatizo haya ya ulimi. Anasema azizi ismutu man istata'ta waj'alhu 'adatuk wala taghfal an fawaiduhu wa'lamu anna al-jahil la yaskut. Imamu al-Baqir anasema, ewe kipenzi changu, jilazimishe sana na kunyamaza kwa jinsi utakavyoweza, na ifanye kuwa ni ada yako, ifanye kuwa ni mazoea yako kunyamaza, na tambua ya kwamba mjinga siku zote hawezi akanyamaza. Hiyo ni hadithi ya moja kati ya maimamu anatupa faida za kunyamaza. Lakini pia vile vile moja kati ya watu mahukama, watu wenye hikma waliopita katika ulimwengu huu, Luqman anamwambia mwanaye, ya bunayya in kunta za'amta anna al-kalam min fidda fa inna as-sukuti min dhahab. Anamwambia mwanawe, ikiwa watambua ya kwamba maneno yako ni mazuri unayoyazungumza ni kana kwamba fedha, lakini kunyamaza kwako basi kufanye kuwe kama dhahabu. Kuzungumza kwako maneno yako ni ya gharama, basi kunyamaza kwako kuwe ni bora kuliko kuzungumza. Hivyo hii ni dawa ya kuweza kuepukana na haya matatizo au madhara ambayo yanatokana na ulimi, madhara ambayo ni kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile hadithi ya mwisho ya Imamu Ridha alayhi salatu wassalamu anasema, inna samta babun min abwabil hikma, kwamba kunyamaza ni mlango miongoni mwa milango ya mtu kuwa na hikma. Ukiona mtu anapenda sana kunyamaza, kukaa kimya, basi huyu mtu huenda akawa ni miongoni mwa watu wenye hikma kubwa. Lakini anasema wa inna samta yuksabu almahabbat wa innahu dalilun ala kulli khair, kwamba hakika ya kunyamaza kunazalisha mapenzi, kunazalisha mahaba. Kunyamaza kunasababishwa kupendwa na watu, lakini pia vile vile ni dalili ya mtu kuwa ni mtu wa kheri, kuwa mtu mzuri. Hivyo haya ni madhara ya ulimi Lakini pia vile vile ni dawa ya ulimi kuweza kuepuka na madhara yake. Walhamdulillahi rabbil alamin.